Hello guys, habari kwenye SMB Podcast kwa mara nyingine tena. Leo niko katika episode ya 4 na kama mtakumbuka kuna siku nilikuahidi kwamba nitaalika watu wawili ambao watajaribu kufanya majadiliano kuhusiana na zile fursa za work and travel Marekani na zile amounts ambazo tulisema kwamba mtu anaweza kutengeneza. Katika episode ya pili tulikuwa na Mr. Omari Mgembe ambaye leo pia tuko naye. Yeye alishare kidogo experience yake ya of course kwanza Ujerumani, lakini vile vile akatuelezea jinsi alivyoenda Marekani, Unyamwezini pale New York City, na akawa ametupa kidogo some information kuhusiana na kiasi ambacho anaweza kukitengeneza au mtu anaweza kukitengeneza pale Marekani. Sasa hapa kuna mgeni mwingine leo ambaye ni mpya, Mr. Ashraf. Hebu jitambulishe kidogo ili wadau waweze kufahamu wewe ni nani bwana.
Kwa majina naitwa Ashraf Albush. Kwa jina maarufu naitwa Bambadi. Pia ni rais wa Mwana Dunia Companies na kwa sasa ni general manager na nafanya kazi kama mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Bambad Education Consultants. Na kwa upande wa hapa Uturuki tuna taasisi yetu ya diaspora hapa Uturuki na mimi ndiyo katibu mkuu. Hiyo ni kwa kifupi sana.
Okay.
Ndio.
Bwana huyu ni Mr. Bambad kama ambavyo amejielezea, ni CEO wa Bambad Consultancy, Education Consultancy, au sio?
Bambad Education Consultants, yes.
Bwana wewe kama unahitaji kuja kusoma Uturuki, ukikutana na huyu jamaa basi anamaliza kila kitu. Kuanzia anafanya consultation ya aina ya vyuo ambavyo unaweza kuja kusoma, atakupa offers mbalimbali pale, ikiwemo kupata admission letters, scholarships, mambo ya visa atakusaidia mpaka ukitua Uturuki pia atakufuata airport kuweza kukusaidia mpaka sehemu ambako unaenda kuishi.
Ndio. Yeah, scholarship. Yeah. Na registration.
Yaani ni full package yani.
Ni full package na
Kwamba kuanzia mwanafunzi anatoka nyumbani mpaka anakuja hapa, mpaka atakapokaa, mpaka atakaposoma.
ndio.
Huyo ni Bambad. Kwa hivyo huyu bwana mwaka gani ilikuwa ile? 2019.
2019 ndio.
Bwana Bambad 2019 naye alipata nafasi ya kuingia pale. Ilikuwa ni mji gani?
Ilikuwa California.
California, Nevada, sio?
Yes.
Au Nevada ni state nyingine?
California, Nevada ni state nyingine. Yes. Lakini mji huo ulikuwa unaitwa Olympic Valley. Olympic Valley ni mji mdogo, sio mbali kutoka Nevada, ni kama masaa mawili hivi.
Okay. Ndio.
Yes.
Vipi ilikuwaje safari yako?
Ilikuwa nzuri na ilikuwa ni experience mpya. Ni katika watu kama ni katika, yeah, ni katika watu ambao walikuwa na ndoto kama vijana wengine kuingia mamtoni.
Usikimbie mic. Mic kidogo. Kwa karibu na mic. Ndio, ndoto za Okay.
Ndio, mamtoni tukisema tunaingia, unajua kuna misemo mitaani tunaita yankee au janki, inategemea na pronunciation yako.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo ni katika watu ambao pia nilikuwa napenda sana safari.
Ndio.
Kwa upande wangu mimi huwa naziita safari za dhahabu. Watu wengine wanapenda kuziponda wanaita uzamiaji, lakini mimi kama mwanadunia huwa napenda kuita safari ya dhahabu. Ilikuwa ni opportunity
Lakini wewe ulikuwa hujazamia, haikuwa uzamiaji.
sawa, lakini ilikuwa katika harakati tu za kutafuta.
Za kutafuta.
Kwa hiyo nilifanikiwa kupata nafasi kama ambavyo ukiwa mwanafunzi nchini Uturuki unaweza uka benefit na vitu vingi, opportunity mbalimbali ambazo ziko hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilifanya application kama walivyo watu wengine na nilipata nafasi ya kwenda kufanya kazi miezi mitatu katika ni migahawa nadhani. Kazi kubwa ambazo mi nilichagua kazi za kwenda kufanya kazi migahawani kwa sababu kazi nyingi za hizi work and travel za wanafunzi ni hizi kazi ambazo unskilled labor tunaita, ambazo wanaweza wakakufundisha siku mbili tatu training na ukaingia mzigoni.
Migahawani. Kaingia mzigoni.
Kwa hiyo ilikuwa ni katika mambo ya migahawa. Pia hii program kama ilivyo ni work and travel. Kwa hiyo unapata pia nafasi ya kutembea baada ya kufanya kazi.
Marekani. Okay.
Lakini kwa bahati mbaya sana muda wangu mwingi mimi niliutumia kufanya kazi.
Kazi.
Asilimia 99.9 ya muda nilitumia kufanya kazi.
Ulienda kutafuta hela.
Niliingia, kesho yake ikaanza kazi. Alafu wakati naondoka, namaliza kazi asubuhi, nachukua paycheck yangu jioni, napitia benki, napanda ndege, yeah, narudi zangu tu.
Unaenda airport. Bwana, kwa hiyo hujaenjoy kabisa ile travel yani.
Nimeenjoy kwa maana ya kipesa.
Kipesa.
Kwa sababu naenda kufanya kazi. Unajua wanadunia kidogo huwa tuna principle tofauti na
Kwa hivyo mzee ulitengeneza labda kiasi gani?
asili ya nature ya hizi kazi kwa wanafunzi wanaoenda kufanya.
Ndio.
Inategemeana kwanza na state ambayo upo, malipo yake kwa sababu kule wanalipa kwa hours.
Ndio.
Kwa hiyo malipo yake yako vipi kwa hour, lakini Bahati nzuri wale Wamarekani ni wana utamaduni ambao tunaita kutoa tips. Ile ni culture yao, yani wanalipa ile thamani ya huduma ambayo umewapa.
Yes. Wewe kama mhudumu, sio hawalipi kampuni ile, si ndio?
Hawalipi kama kampuni, wanalipa wale wahudumu ambao waliwahudumia wale wateja.
Wanawahudumia. Yes.
Kwa hiyo wanathamini sana hizi kazi za service kwa ajili ya chakula.
Okay.
Kwa hiyo kuna fakta nyingi ambazo mtu zinaweza zikampatia pesa nyingi katika hii program. Kwa hiyo kwanza state ambayo upo na kiwango cha mshahara wanachokupa kwa saa na ni muda gani umefanya kazi.
Kwa saa.
Hii ina matter. Kile ukizidisha masaa 8 wanakupa overtime, wanazidisha mara 1.5.
Ah, okay.
Kwa hiyo hizi factor, na ila factor kubwa kabisa ambayo inaweza kukufanya ukatoka na hela nzuri sana ni hizi tips.
Okay. Tips.
Tips
Na tips kwa maana hiyo ni kazi ambazo zina nature ya mgahawa.
nature za mgahawa.
Kwa sababu mfano mtu ameenda kama Mr.
Kwa
Omar alienda kwenye ile lifeguard. Lifeguard haina tips, eh?
yeah, life. Si.
Tips kwa lifeguard inategemea na position, ila position lokuwa mimi ni na act kama lifeguard, kwa hiyo ni ngumu sana kupewa tips muda ule, ila lifeguard ambao let's say yupo katika kitengo cha vinywaji, hizo hizo ndo kama mgao, wale ndo wanaweza wakapata tips, ila nyie huku ambao mpo katika swimming pool, huku kwenye pool, kupata tips inakuwa ni kazi, kwa sababu kwanza hata watu wanaokuja kuenjoy ile service, kuogelea, kufanya nini, wanakuja hawaji na hela ya kwa huku tips wewe hakuna, yani kwenye lifeguard huku tips hapana.
Ndio. Okay. Aha, okay. Hawaji na hela pale. Okay. Okay. Ehe, kwa hiyo
Yeah, kwa hiyo factor kubwa kwanza ni state ambayo utakayokuwepo na nature ya kazi unayoifanya inakuwa ina tips kiwango gani. Kwa hiyo katika maisha kuwa mimi huwa nasema kitu huwa inategemeana.
Okay.
Hatuwezi tukatumia experience ya mtu kama reference point.
Yeah.
Tunajifunza kupitia experience ya watu katika mwelekeo wa vile vitu ambavyo tunavyohitaji kuvifanya katika maisha. Kwa hiyo state ambayo utakayokwenda itadetermine kiwango gani unaweza ukatengeneza kwa mwezi na katika kipindi chako cha miezi 3.
Sawa sawa. Okay.
Lakini kwa experience ya kwangu mimi, maeneo ya ambayo nilikuwepo, kulikuwa kuna pesa nzuri unaweza ukatengeneza hata 15K.
15K USD hiyo.
Yes, hii nadhani hizi ni gross USD, umeelewa. Kwa hiyo kuna watu pia wana
Okay. Hapo bado hujatoa zile expenses za pale Marekani zile.
yes, expenses za kulipa kodi na nini.
Okay.
Pia kuna watu walitengeneza zaidi ya 23,000, zaidi ya 23,000.
Zaidi ya 23,000.
Sasa
Bwana Omari, hiyo unaionaje hiyo? Kwa hiyo experience yako kwa kiasi hiko ambacho Bwana Bambad amekisema.
Kama umemsikia vizuri Bwana Bambad kasema in terms of gross unaweza ukatengeneza 15K, hiyo nakubaliana naye kabisa.
Na wengine mpaka 25.
Gross, na wengine mpaka 25. 25 size naweza nikasema ni exceptions. Exceptions kwa sababu gani? Ile gross tu kama gross inamaanisha mpaka umemake 25, kwanza una kazi mbili, lazima iwe hivyo. Kwa hiyo kazi yako ya kwanza tuseme labda umemake, labda tuseme umemake, umepiga sana, umepiga 12, 15 hapa ndicho alichokisema kwa gross.
Okay. Okay. Okay.
Alafu kazi ya pili sasa ndio mtu kwa soni ya pili na kwa very limited, masani machache, tunasema labda akapiga 8, 8K mpaka 10K.
Ndio.
Ila sasa exceptions zinakujaje? Kuna kazi ambazo zinatokea tu na hazikuwepo katika program.
Okay.
Tuseme ni kazi ya pili inatokea, mtu anakuambia labda unaitwa katika labda
Yule bosi wako yule.
bosi wako au maeneo uliopo inatoka, kwa sababu kazi ya pili unatafuta wewe, maeneo uliopo zinaweza zikatoka kazi ambazo hazipo kabisa katika ule mlolongo wa kazi za work and travel, lakini una haki ya kufanya zile kazi.
Okay.
Kazi mfano kuhamisha mizigo ni kazi ambazo mara nyingi sijaziona katika list za work and travel.
Yeah.
Kwa hiyo ni kazi ambazo zinakufanya nyie mnaajiriwa kama watu wa kuhamisha mizigo.
Okay.
Let's say kuna consent, mnaenda mna install vile vitu wanavyotaka pale, na baadaye jioni mnaitwa mna install, mnarudisha stores vilivyopo.
Beba box. Okay.
Au bwana kuna labda mizigo inatakiwa ibebwe sehemu fulani. Hizi ni kazi ambazo zina pay mpunga mrefu sana, pesa nyingi.
Okay.
Umeona? Kwa hizi ni exceptions.
Kwa
Unakuta hizi mtu tip kwa siku anaweza kapata hata 200, 300. Kwa sababu ni kazi nzito hizi.
hiyo ni tips hizo. Okay.
Alafu haziko katika ile list ya kazi za kawaida za work and travel, ila unaruhusiwa pia kufanya. Kwa hiyo inategemea uko maeneo gani na yale maeneo yana attract kazi za aina gani.
Kwa sababu yeah.
Kwa hiyo tukisema zile exceptional jobs 23 mtu kwa gross anaweza akapata.
Okay.
Gross tunachomaanisha Pesa ulioitengeneza, hujatoa pesa ya kula, hujatoa renti, hujatoa matibabu mengine, pesa za matibabu, ni hii hapo.
Sawa sawa. Okay.
Kwa upande wake kwa gross na kwa exceptional jobs 25 anaweza akapiga. Ila kwa kazi zile za kawaida ambazo zipo pia katika list ya work and travel, 25 kidogo naona haijakaa katika uhalisia.
Okay.
Naam.
Okay, labda niwakumbushe wasikilizaji, niliwahi kusema kwamba nitakuja kualika hawa ndugu wawili. Moja katika sababu ni kwamba kila mmoja kati ya hawa ana experience yake na mtazamo wake kutokana na vile ambavyo ame experience. Na nakumbuka Bwana Omari alikuwa anamtazama kwamba okay, unaweza kutengeneza 15,000 gross, lakini kutoka na net 10,000 kidogo changamoto. Lakini Bwana Bambad akawa anasema bwana, hata 15,000 unaweza ukatoka nayo kama sijakosea. Lakini vile akawa anasema kwamba unaweza ukatoka hata na hiyo 15,000 plus. Sasa labda ungewaambia wasikilizaji wetu na watazamaji wetu kwamba kwa sababu kuna vijana labda siku kesho, kesho kutwa watakuja kwenda huko Marekani kwenda kupambana.
Ndio. Ndio.
Sasa wanawezaje kutengeneza iko kiasi kingi? Lakini vile vile Bwana Omari itabidi naye atueleze kwa nini yeye anaamini kwamba kutoka na 10,000 plus ni kitu kigumu sana.
Sawa sawa. Narudi pale pale kwenye zile sababu ambazo nimetoa kwamba inategemeana na mazingira ya kazi ambayo unayofanya na sehemu ambayo upo.
Ndio.
Hata ukiangalia watu ambao waliotengeneza zaidi ya hizo 23,000 ni kwamba sio utaratibu wa kawaida.
Ndio hizo exception alizosema Bwana Omari.
Hizo exceptional. Utakuja baadaye kidogo nizungumzie utaratibu upi ambao kiasi minimum ambayo mtu anaweza akatengeneza kwa general. Naongelea tu zile experience katika kupata knowledge kwamba unaweza ukaenda nje ya mstari kutengeneza fedha zaidi.
Okay.
Changamoto nini? Sababu ya kwanza ambayo mtu inaweza kusaidia kupata hela nyingi ni kufanya kazi masaa mengi.
Kufanya kazi masaa mengi.
Yes, na minimum unaweza ukafanya masaa 15 kwa siku.
Minimum au maximum?
Maximum ufanye 15, 16, yani upate hata masaa 4 hivi ya kulala au 5.
Minimum masaa 15. Katika hayo masaa mengi minimum 15.
Yani unataka kupata ile exceptional sasa.
Minimum 15.
15 kwa sababu
Kwa kwanza ili upate ile amount exceptional, ili kwanza unasema ufanye masaa
kwanza upate state ambayo inalipa vizuri, namba 1.
hiyo namba 1. State ambayo inalipa vizuri.
Vizuri.
Sawa sawa. Namba 2
Namba 2, upige mzigo wa zaidi ya masaa 15.
15.
Yani wewe 15, 14, 16.
Ina maana katika masaa 24 hapo yanakuwa yanabaki masaa mangapi? 9.
Masaa 9 fulani hivi.
Masaa 9 hayo.
Kuna kutembea, kuna kula,
Kwa katika masaa 9 ulale, ule, ufanye nini, sio?
sio mziki wa kawaida kidogo.
Okay, lakini kuna watu wanapiga hizo.
Yaani ukiwa Marekani na ukiwa una focus zako na unafanya.
Sasa kama hiyo ni minimum, labda maximum inaweza ikawa ngapi? Kuna watu ambao wanachomoka mpaka 20 hours labda.
Inategemeana na kazi ngapi unazo.
Okay.
Yeah, unajua kuna baadhi ya vitu vinatulimit kufanya baadhi ya kazi zingine. Ndio zinakuzuia wewe kufanya vitu vingine. Lakini kuna watu wengine wanafanya hadi bartender, wanaenda bar muda ya jioni kwa sababu ya usiku sana. So labda saa 6, saa 7 anaweza kupata shift za kufanya kazi bar. Lakini kuna baadhi ya kazi wengine sio sehemu za kazi, ndio maana unakuta unaishia masaa 15 kwa sababu kazi zako zinakuwa za kawaida za kupanga panga meza, huduma service ndogo ndogo tu hivi jikoni na kwa hiyo hiyo factor ya pili naweza nikasema baada ya kupata state na kulipa vizuri.
Aise. Okay. Okay. Yeah. Okay.
Kitu kingine ni tips.
Tips hizo. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo utafute kazi ambazo zinatoa tips.
Sawa sawa.
Unaweza pia ukafanya kazi masaa ya 15 lakini ukawa katika state zinazolipa 6, 7 kwa hour, mwisho wa siku usitengeneze pesa. Kwa hiyo yeah, na watoi tips.
Na tips hazitoi labda.
Kwa hiyo ukipata kazi ambazo zinatoa tips, most probably wewe kutengeneza pesa nyingi ni jambo la kawaida kwako.
La kawaida. Okay.
Ufanye kazi sana kwa sababu utapata double price kwenye ukishazidi masaa 8, ile pesa, yani ile saa inayofuata la 9 inakuwa inazidishwa mara 1.5. Kwa hiyo kuna tips, working more hours na state ambayo inakuwa inatoa pesa nyingi kwa hours.
Yeah. Okay.
Naweza nika generalize, sitakuwa mbali na Bwana Omari anachokiamini kwa sababu huenda alikuwa na kazi moja.
Sawa.
Na hizi haya masaa 15 Ninaposema masaa 15 huwezi ukafanya kazi kwenye kampuni moja. Lazima uwe na second job, uwe na third job. Huyu mtu nakwambia aliotengeneza 23,000 alikuwa na kazi tatu.
Sawa sawa. Kwa siku.
Anaweza akafanya zote kwa siku moja, siku nyingine akafanya mbili, lakini minimum alikuwa anacheza masaa 13, 14, 15, 16. Ila uzuri kazi zake nyingi alizopata amepata katika mazingira ya yani pesa nyingi alizopata zilikuwa ni tips.
Okay.
Kuna events za Google zilifanyika, kwa hiyo alifanikiwa kupata pesa nyingi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunaweza tukasema experience kwa general, unaweza ukatengeneza pesa 11,000, 12,000 hizi.
Ya kurudi nayo, ya kutoka nayo Marekani.
Kutoka Marekani inategemeana kwanza na matumizi yako.
Matumizi. Okay. Kwa hiyo kutengeneza ya ndio.
Kwa hiyo katika kila kitu sisi tunaongelea ile general. Katika kila kitu tuweke neno inategemea. Hata katika maisha bana inategemea kwamba uko wapi, unafanya nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inategemea. 10,000 jambo la kawaida kama kweli umeenda kutafuta hela.
10,000 unatengeneza.
10,000 unatengeneza, unarudi nayo, unatoka nayo.
Ya, unatoka nayo yani. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo mfano unaweza ukatengeneza 13,000. Mfano tuchukulie mfano minimum, kuna mtu katengeneza 15,000 gross, akalipa tax dola 2,000.
Sawa. Okay, baki elfu.
Lakini hizi pesa utakurefund baadaye. Kwa inabaki 13,000.
Okay.
Labda kodi za nyumba labda dola 500 kwa mwezi au 600.
Sawa.
Kwa hiyo tuseme 2,000 tena na chakula hapo, maana vyakula vingi mara nyingi unaweza kula katika sehemu ambazo unazofanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo 4,000 hapo, si ndio? Ubakiza kama 11,000.
Ilikuwa mwanzo 2,000.
2,000, 2,000.
2,000, okay, 4,000, 11,000.
Yeah, kwa hiyo inabaki kama 11,000.
Okay.
Sasa
Nauli hujahesabu hapa bado.
nauli, yeah, hujahesabu nauli. Kwa hiyo kama ukata nauli 1,000 ni ile 10,000 unarudi nayo, hujanunua kitu chochote, unajua pia ukiwa Yankee kidogo inakuwa.
Okay. Hujaspendi chochote. Sio rahisi.
Yeah, ukiwa mwanadunia kidogo unaweza ukavumilia, lakini
Mr. Omari, una experience gani katika hilo? Kwamba huyu mtu ametengeneza labda 15,000 kama hivyo na amelipa kodi na nini, kutoka na 10,000.
Naam. Naam. Kama alivyosema hapa kwamba Bwana Bambad kutoka na 10,000 kwa mazingira sasa katika zile exception nilizokuambia kwamba zile exception za kusema mtu kapata kazi ambayo ina tips nyingi, kazi tatu, kazi ambazo zote zime kwa sababu issue kupata kazi ya pili ni jambo la kwanza, la pili ni je, zimewiana muda.
Yeah. Yeah.
Naweza nikaa kazi ya pili nataka nianze saa 8, kazi ya kwanza mimi natoka saa 10, kwa hiyo umeikosa hiyo. Kwa hiyo kama akapata bahati ya kupata kazi mbili mpaka tatu ambazo pia zina ile zina tips na nini, alafu akaweza kutengeneza 15 ndio mpaka 20, ndio hizo exception.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa tukija katika upande wa pili, vijana ambao wanaenda kule wapo katika malengo yapi na hobi zao ni zipi?
Okay. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Tukiwa katika upande wa kimwana dunia kama alivyosema Bambad hapa, mtu anaweza akapata 15 akalipa 2,000 taxi, 2,000 rent na msosi, 1,000 nauli, akarudi na 10,000.
Rent.
Hizo ndio exception anazozungumzia.
Sawa. Kwamba huyu mtu yani asocialize, afanye kitu chochote yani.
Exactly. Watu kama hao wenye malengo ya kimwana dunia wapo.
Atembei, wapo. Wapo.
Sasa tukija kwa upande wa experience yangu niloipata na baadhi ya, unajua sasa hapa tunatofautiana. Wengi mfano ukiangalia wazungu, Waturuki na watu wengine, anachokisema Bambad ni kitu ambacho kinaweza kisiwezekane. Wao watatenga kabisa mwezi mmoja wa kutembea.
Kutembea. Okay.
Sasa na ukija kwa upande wangu, experience yangu, mimi ni mtu ambaye kwanza napenda kujifunza mambo, napenda kutumia ile kama opportunity kutembea na kutengeza connection.
Yeah, network, yeah.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, mwanzo kabisa kwa vile nilikuwa nafanya kazi ya lifeguard, lifeguard shida inakuja iko limited katika muda. Kwa hiyo tunachelewa kuanza, tunaanza saa 4, umeona?
Ndio.
Alafu pia tunawahi kumaliza, tunamaliza saa 10. Kwa hiyo ni masaa 6.
Okay.
Lakini uzuri wake, advantage yake, lifeguard ni kazi ambayo sio unskilled kivile, kwa sababu lazima uingie training ya lifeguard, unapewa na cheti, unakuwa certified lifeguard. Kwa hiyo mshahara wake pia kidogo rate yake iko juu.
Okay. Uko vizuri.
Kwa masaa ni machache, lakini haina tips, lakini pesa unaolipwa ni nzuri kwa sababu kidogo iko juu.
Okay. Ambaye wako alikuwa dola ngapi kwa saa?
Kwangu mimi ilikuwa 14, 15, inategemea. Ila mpaka tumekuja kumaliza ilikuwa imegonga 15.
Okay.
Ila nilianza na 14.
Okay. Okay.
Inategemea kivipi? Kipindi ambacho kuna mambo ya mvua mvua, walituambia watatoa kwa sababu wanakuwa hawafanyi kazi muda mwingi, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo itaenda 16.
Okay.
Kipindi ambacho ambapo kazi iko chache ili kucompensate. Kipindi ambacho kazi ziko nyingi, basi watarudisha mpaka 15.
Ndio.
15, 14, lakini mkataba kila siku tulivyokubaliana ilikuwa ni 14.
Okay.
Hizi ni zile fair tu ambazo mwenye nani anatoa.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo Pesa ilikuwa ni nzuri. Alafu advantage nyingine ni kwamba napokaa nilikuwa nalipia nusu ya rent. Sikulipia ile rent kamili. Kwa hiyo nikajikuta nalipia dola 50 tu.
Kwa umesave pia wewe.
Naam.
Yeah, I see.
Ila msosi ni sometimes wakifanya concert pale kukiwa kuna mambo labda kama mikutano ndio tunapewa misosi, lakini msosi ni juu yangu.
Okay.
Ehe, alafu mi nifanya kazi Massachusetts, naweza nikasema kidogo ni mji ambao watu tukilinganisha ile rate ile ya wasomi, naweza nikasema kidogo ni kuna wasomi wengi kutokana na mji wenyewe ulipo, kuna ndio hivi vyuo vikubwa vikubwa, ma MIT, ma Harvard, umeona.
Massachusetts, okay. Yeah. Yeah.
Kwa watu wengi wanapenda kuja katika hizi countryside za ile Massachusetts, kama nilipokuwa nafanya kazi mimi, kuenjoy na sehemu niliyokuwa mimi hiyo katika swimming pool na kulikuwa wanafanya ski zile za kwenye mabarafu, umeona michezo ilikuwa ni mingi sana, go karts. Kwa hiyo watu wengi unakutana nao pale.
Okay. Na hiyo nani inakuwa ni man made au hiyo ski?
Kwa
Kwa sababu inakuwa mara nyingi kipindi
ski sasa mara nyingi kwanza hiyo sehemu yenye baridi kali natural.
na hiyo kipindi cha summer.
Kipindi cha summer hakukuwa na ski, ski inaanza kipindi cha winter.
Ah, okay.
Ya, ila ni general yale maeneo.
Unaongelea general yale maeneo yalivyo.
Kwa kipindi cha summer kuna kuwa hakuna ski, lakini hata kipindi cha winter kwa kuna ski, wanaongeza ski artificial.
Okay.
Kuna namna wanaongeza barafu.
Okay. Okay.
Ungefafanua kidogo kwa watazamaji skiing.
Ski ni ile michezo ya kwamba kunakuwa kuna barafu kwenye barafu.
Kuteleza kwenye barafu ile. Yeah.
Kwa ile sehemu nilikuwa nafanya kazi mimi ni kwamba ipo milima mirefu sana, afu chini huku sasa ndio wametengeneza sasa zile nani vitu ambavyo vya kuenjoy, yani zile services kama go-kart, sehemu ambayo wametengeneza vidude fulani vya vikati vya magari vya kushindana, kuna vigolf vile mini golf na kuna swimming pool.
Ndio. Yeah.
Kwa kipindi cha summer hii ndio michezo inayokuwa pale, go-kart, swimming pool pamoja na mini golf. Alafu kipindi cha winter sasa kukiwa kuna snow inaanguka, wanaitengeneza namna ambapo watu wanapanda juu kabisa ya milima, wanashuka chini huku wanafanya ile ski.
Okay. Okay.
Ehe, kwa hiyo wataongezea snow kwa artificial, kuna namna wanafanya wanapuliza, snow inazidi kukua, inakuwa kubwa.
Sawa, nimekuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo ni sehemu kama hii hapo.
Unajua, nataka hiki kipindi kiwe kifupi sana ili tutengeneze episode nyingine.
Naam. Aha.
Nataka kwa general, kuna mtu anaenda hapati kazi ya pili.
Naam. Aha.
Tumwelezee huyu ambaye hapati kazi ya pili, ile kazi ya kwanza peke yake.
Naam. Ya pili.
Anaweza kutengeneza kiasi gani labda?
Sasa kama vile nilivyokuambia, kwa mfano sasa tukiongea katika experience ambayo mimi nimeiona, tuseme nimetumia gharama let's say 2000 na sorry 3,000.
Ndio.
Umeona, napoenda kufanya kazi it's obvious gharama zangu 3,000 zitarudi, kwamba nitapata 6,000.
Ndio.
6,000 namaanisha nini? 3,000 nimelipa na 3,000 nyingine imepatikana, 6,000 nishatengeneza hapo.
Sawa sawa.
Umeona? Alafu baada ya hapo kama mtu ambaye kwa sasa mimi kwa vile napenda kutembea tembea, nimetembea states nyingi sana. Kwa hiyo kutembea ni kwamba unatoa pesa.
Ndio. Sawa sawa.
Umeona? Kwa mtu ambaye hatotembea atarudisha pesa yake ile alotumia kufanya application, ili arudishe maisha na 6,000. Alafu anaweza akaongeza sasa katika tips au katika, kama hana kazi ya pili, katika tips au kama na kazi nyingi ambazo hazina tips unakuta zina mishahara mizuri.
Sawa sawa.
Kwa mtu ambaye hatopata kazi ya pili, mimi naweza nikasema anaweza katengeneza 8,000 mpaka 10,000 maximum.
Sawa sawa. 8,000 mpaka 10,000.
Yani nisi limit, lakini range yangu mtu ambaye hana kazi ya pili atatengeneza kati ya 8,000 mpaka 10,000 hapo gross.
Ya pili. Gross.
Kwa hiyo tuseme ya kutoka nayo sasa, tukimfuata ule mtu ambaye ana misingi ya kimwana dunia hataki kutembea, naweza nikasema kama alitengeneza 8,000, umeona, tutoe 2,000 2,000, anaweza akarudi na kama 5,000 4,000 tuseme, na hajanunua kitu, 5,000 tumpe, atarudi na 5,000.
Tukitoa 4,000 hivi. 5,000. Okay.
Kwa hiyo 5,000 sasa ndio atalipa kama, yani kwa tunatoa 3,000 zile, si 3,000 nilitumia ku apply 3,000, faida yake inabaki shilingi ngapi?
Na yes.
2,000. Huu ndio uhalisia wa kawaida kwa experience niliokuwa nao na kwa kitu ambacho nikigeneralize kwa upande huo inakuwa hivyo.
2,000. Okay. Bwana Bambad, kwa experience yako wewe, mtu ana kazi moja. Unakubaliana na maelezo ya Omari?
Anakubaliana kwa asilimia kadha na kwa asilimia kadhaa na kuwa niko tofauti naye kidogo.
Sogelea mic kidogo.
Inabidi angepatikana mtu wa kunishikia hapa. Sawa sawa. Sasa inategemeana. Inategemeana kwa sababu namna gani mtu anaweza kufanya kazi.
Okay.
Sio wote ambao wanaokuja na kazi mbili. Mtu anaweza akafanya programu yake kwa kazi moja tu. Tena kama atabahatisha kampuni ikamuelewa, akaweza kupata shift kwenda department zingine.
Ndio.
Nikisema department zingine kwamba kama alikuwa jikoni akaenda mbele front kwa ajili ya kuwa receptionist au kufanya nini, akafanya kazi katika kampuni ile ile, akaweza kufanya yale masaa ambayo angeweza kufanya kazi ya pili.
Kazi ya pili.
Huyu ana uwezo mkubwa wa kutengeneza hela nyingi zaidi kuliko huyu mtu anafanya kazi mbili.
Yaani huyu bwana anafanya department moja masaa 8 let's say.
Ndio.
Alafu masaa mengine anafanya department nyingine.
Yes, yale masaa mengine yanahesabika malipo double.
Hizo zipo hizo eh? Okay. Overtime.
Tuna watu wa namna hiyo ambao tulikuwa tukifanya nao kazi.
Okay.
Yeah, kwa siku ushazidisha masaa 8 inakuwa.
Kwa hiyo sehemu yake ni moja tu ya kufanya kazi. Akiingia asubuhi anapiga department moja, mida fulani ana change.
Ndio. Ndio. Wanasema unachepuka. Yeah, unachepuka kwenda department nyingine.
Anachepuka, anaingia department nyingine.
Kwa hiyo kuna sura kama hii.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unaweza usipate kazi ya pili ukajitosheleza kwa kazi ya kwanza.
Na kazi ambazo zina nature ya aina hiyo ni kazi za aina gani?
Migahawa.
Migahawa.
Yeah, migahawa kuna sehemu ya jiko, kuna sehemu ya mapokezi ya wageni, kuna sehemu ya breakfast, kuna sehemu ya lunch, kuna sehemu ya dinner, kuna sehemu ya michezo.
Okay. Okay.
Ni lazima uwe kiraka katika kuweza kufiti hii position.
Ndio. Yeah.
Japo sio kazi nyepesi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo inaweza isiwepo tofauti au ikawepo tofauti.
Bwana, ndio. Sawa sawa.
Kama haipo tofauti kulingana na ile concept yangu kwamba inategemea, inamaanisha kwamba naweza nikakubaliana na Mr.
Ndio. Mr. Omari hapa.
Omar hapa, tajiri yangu huyo. Yeah.
Bwana, poa sana wazee, nashukuru sana kwa kuja kushirikiana nami na kushare.
Yeah, naweza nikaconclude kidogo kwamba ningependa kuchukua nafasi hii.
Okay. Sawa.
Ukiacha yote experience ambazo sisi tumepitia, hii ni fursa adhimu sana, ni fursa kubwa sana kwa wanafunzi ambao wapo Uturuki.
Ndio.
Na mimi huwa nawashangaa sana, japo huwa tunatofautiana katika malengo, lakini mimi siamini kama mtu ambaye hapendi hela za bure. Ndio, tunatofautiana katika malengo tunapokuja hapa. Wote wanakuja kusoma, mwingine anakuja kwa ajili ya shughuli zake zingine, lakini unapopata fursa kama hizi, anatoa wito kwa vijana waliopo Uturuki, muda unaruhusu na hawana shughuli za kufanya sama, umeelewa?
Yeah. Ndio. Yeah.
Hakuna hata mama yake, yani tunasema, ngoja niweke katika lugha nzuri kidogo, hakuna mtu anayempenda mtu isipokuwa yeye mwenyewe. Tunaamini hata wazazi huwa hawatupendi kama tunavyojipenda sisi wenyewe. Yeye anaanza kujipenda yeye kwanza ndo akupende yeye. Kwa hiyo kuna ule muda tutoe ile concept kwamba likizo sasa hivi acha nikadeke kidogo. Mimi mtoto wa mwisho lakini sideki. Umeelewa? Kwa hiyo tutumie muda vizuri.
Sawa sawa.
Tupunguze kudeka tunapopata nafasi ya kufanya hivyo. Na fursa kama hizi, yani unaenda kudekea DC, unaenda kudekea Massachusetts.
Okay. Ambazo yeah.
Kali hapo. Umeelewa?
Yeah.
Na ukija kidogo hata language inabadilika kidogo.
Yeah, unakuja na zile slang slang nini zile.
Sisi wengine Wasukuma, sisi wengine kwa anasema nipe water.
Yai kidogo linatoka mule mule yani.
Yeah, sasa hivi water.
Yeah.
Kidogo kidogo. Kwa hiyo una experience culture mpya, unaelewa?
Bwana kweli.
Ukishajua culture, kwanza lengo kubwa la program ni ile kujifunza culture.
Yeah.
Exactly.
Yeah.
Kweli unaenda kukutana na dunia nyingine. Unajua tuseme Uturuki tuchukue posta ziwe kama 50 da, ndio tunatengeneza Uturuki.
Uturuki.
Ndio.
Kwa hiyo exposure ni ndogo sana.
Yeah.
Yeah.
Lakini ukiingia mazingira kama yale, wewe unaona kweli nimebadilisha mazingira, kweli niko mbele.
Nimebadilisha mazingira. Yeah,
Niko mbele.
Kwa hiyo unakuwa uko mwana duniani.
niko Unyamwezini yani.
Yeah.
Bwana kweli mimi naitazama hii program katika sura nyingi sana.
Naam.
Lakini mojawapo na kubwa kwanza hiyo exposure, lakini mbili network,
Ndio.
Network.
Yeah.
kukutana na watu wapya.
Exactly.
Unaona?
Yeah.
Naam.
Unajua mimi naamini ili mtu abadilike inabidi akutane na watu wapya au asome vitabu vipya. Unaona?
Kupata knowledge.
Kupata knowledge mpya. Na hakuna kitu kizuri kama kupata experience kutoka kwa mtu moja kwa moja.
Yeah.
Kwa umeenda kule, of course una lengo la kutafuta hela moja, unatafuta hela, lakini la pili, kwa vijana ambao wanatarajia kwenda na ambao wanatamani siku moja waende, kutengeneza network.
Yeah.
Kwa sababu kule umeenda, lakini siku moja utarudi.
Yeah.
Je, baada ya kurudi kuna opportunity nyingine ambayo unaweza kuipata ya kwenda kule? Sasa itategemea na wewe mwenyewe kule umetengeneza mazingira gani.
Umetengeneza.
Bwana Omari, ulikuwa unaelezea hapo.
Naam. So kama nilivyosema, kwa hiyo kipindi unafika kule ni opportunity ya kwanza umeipata, jaribu kutengeneza connection, jaribu kudadavua vitu ambavyo unafanya katika field yako, huenda katika zile connection ukapata kitu kingine cha kufanya kinachohusiana na field yako. Hii itakusaidia kwa sababu ukishamaliza ile program huenda ukarudi kule, kwa sababu hii program, mfano sponsor wangu alikuwa Interexchange. Interexchange ana program ambayo unaweza baada ya kumaliza hii program ya Work and Travel unaruhusiwa kuja kurudi Kufanya internship ya almost mwaka mzima.
Okay.
Umeona? Sasa internship utaipata vipi kama kutengeneza connection kipindi unafanya hivi vitu, umeona? Kwa hiyo mimi nika katika position ambapo tayari nimefanya internship pale ya mining machinery robotics, kwamba hata ningeweza kurudi pia, kwamba ningepata fursa nikasema bwana, ngoja niende zangu Marekani safari Kwa sababu kurudi kule kufanya internship ni kwamba Interexchange inahitaji wewe usecure internship kule.
Baada ya kumaliza shule yani ile.
Mtu anaenda kufanya kampuni ikubali kufanya kazi na wewe, ndio consult Interexchange, bwana, nimeshapata kazi sehemu fulani, nitafanya internship kwa wao, ndo wanakusponsor, unarudi tena.
Sawa sawa. Ndio. Sehemu ya kufanya kazi. Okay.
Sasa hivi vitu unavitengeneza wewe katika exactly, lazima uwe yeah, kipindi upo kule uchakarike kidogo sasa.
Sawa sawa. Yaani kupata sehemu ya kufanya kazi lazima uwe umetengeneza ukiwepo kule. Yeah. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo of course una focus katika kutafuta pesa. Mimi nimeenda mpaka Harvard, nimeulizia program ambazo ziko nazo, nimeenda MIT kuulizia program za mining walizokuwa nazo.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo sikukaa tu, nilikuwa natafuta channel za kama next time nawezaje kurudi tena kwa program fulani.
Safi kabisa. Safi. Safi. Yeah, umejiexpand yani.
Yeah, kwa hiyo ukijiexpand na ukafuatilia vitu ambavyo vinakuhusu katika elimu pia, huwezi jua huenda wakakuchukua pia kazini moja kwa moja.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo ni fursa nzuri bwana.
Bwana, katika watu ambao wamespendi vizuri na mimi nawapongeza ni Mr.
Naam.
Omari.
Naam.
Program ya Work and Travel ilikuwa poa sana.
Ila sasa kwenye hilo ukiamua kufanya hivyo usifikirie pesa. Kutokana mimi nimefanya hivyo, usitegemee kwamba unaweza ukarudi na 10,000 sasa.
Okay.
Ukishaamua bwana utazunguka, utatembea, utatafuta opportunity, jua na mpunga pia una spend.
Yeah. Una spend.
Yeah.
Yeah, okay. Bwana baba malizia.
Oh, okay, sawa bwana, yote kwa yote, tumemsikiza vyema Bwana Omari na hapa anayezungumza sasa hivi ni mwanadunia mwenyewe.
Naam. Naam.
Muhimu ni kwamba experience zetu zitoe tu picha kidogo ya fursa hii nzuri kwa ajili ya wanafunzi ambao wa mataifa yoyote, sio tu hata wa Tanzania, unaweza hata wa Kenya au Malawi, wanaweza waka benefit kutoka katika hii. Hii ni moja ya sehemu ya opportunities ambazo ziko Uturuki ukiwa mwanafunzi Uturuki.
Uturuki, ukiwa mwanafunzi Uturuki.
Kwa hiyo sisi hatuna mafanikio makubwa kiasi hicho kusema kwamba tutoe ushauri, hapana.
Yeah.
Sisi tunachoshare experience ya kwamba fursa tulitumia hivi.
Experience yetu.
Mimi wakati nasoma nimetumia fursa hii. Kwa hiyo kwa mwanafunzi yoyote anayetaka kuja kusoma Uturuki au aliopo Uturuki, inabidi kwanza afahamu kuna fursa pia ya kutengeneza fedha.
Sawa sawa. Yeah.
Unajua kuna wanafunzi ambao huwa wanawaza na pesa kidogo ya kuanzia maisha. Je, nikifika mbele ya safari na kuja kusoma Uturuki naweza nikaendeleza masomo yangu? Kuna fursa kama hizi. Wanafunzi waliopo hapa sio lazima tutegemee scholarship.
Yeah.
Unafanya safari, safari ya dhahabu tunaita. Yaani safari yote inayohusisha kwenda Marekani au Canada naita huwa ni safari ya dhahabu, kwa maana ya kwa wale wote ambao wamezaliwa kama viongozi kwenye familia zao, sio watumishi.
Okay. Sawa sawa.
Nikisema viongozi inamaanisha kwamba wewe unatakiwa uongoze wenzako, ufanye mabadiliko, yaani kwamba wewe unajiona usipobadilisha mabadiliko yote wamekwisha.
Yeah, ufanye mabadiliko. Hakuna kitu kinachobadilika.
Umeelewa? Kwa hiyo katika familia za viongozi hii ni fursa moja kubwa.
Yeah. Yeah.
Muhimu ni kufocus na wewe unataka nini katika hii program.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo ni fursa moja hapo, kuna fursa nyingi chungu mzima.
Yeah.
Nadhani tukipata wasaa next time hata episode ya pili tunaweza tukazungumzia kwa mapana yake.
Next time. Yeah. Itakuwa episode ya 5 hiyo.
Episode ya 5 tutaifanya kwa mapana yake kwamba wanafunzi wanafaidika vipi, njia gani za kwenda Europe.
Sasa. Yeah.
Umeelewa? Uturuki ni bridge, unaelewa, na kitovu cha biashara, umeelewa sana.
Yes. Ni kweli. Kitovu cha biashara sahihi kabisa.
Kwa hiyo tukipata wasaa zaidi katika mastori na Bwana Omari hapa, sisi tupo.
Yeah. Mimi najua. Sawa.
Maswali hata pia kama wapenzi watazamaji watauliza, nitakuwepo hapa, rais wa Mwanadunia.
Yeah. Muhimu sana, muhimu sana.
Naam.
Mimi najua kuna wanafunzi wengi walikuja kama wanafunzi hivyo, lakini leo hii wana maisha yao hapa, unaona, wana biashara zao.
Ndio. Ndio. Exactly. Ndio.
Unaona wengine wamerudi nyumbani wameanzisha makampuni yao.
Yeah.
Wengine ndo kama hivyo kina Bambad wana run hizo consultants company, wanaleta wanafunzi hapa, unaona.
Yeah. Yes, exactly.
Kwa hivyo ni fursa kubwa sana. Na mimi nawashauri wazazi kwamba kama wewe mzazi unaweza kumlipia mwanao Tanzania milioni 4, 5 kusoma high school, sekondari mpaka vya dola.
Yeah. Yeah. Yeah, tuna vyuo mpaka vya dola 200. Vya dola 200.
You are not serious.
Yes, na vyuo vya serikali tuna mpaka vya dola 200.
Of course vyuo vya serikali Uturuki ni almost bure.
Yes.
Challenge ambayo sio challenge kubwa kusoma kwa Kituruki.
Yeah, kusoma kwa Kituruki.
Sio challenge kubwa, unaona.
Sio challenge kubwa sana.
Ni advantage pia kidogo.
Kwa hivyo mtu akija akasoma Kituruki labda ndani ya mwaka mmoja akimaster, ana apply vyuo vya serikali.
Ndio. Exactly. Moja kwa moja anapata kozi ambayo kwa bei nyepesi zaidi kuliko, nafuu kuliko Tanzania.
Yeah, unaona. Kwa hiyo opportunity kama hizo.
Yeah. Kwa hiyo tuna opportunity ambazo mwanafunzi anaweza kasoma hata kwa Kiingereza kwa dola 500, 600, sio kozi zote, kuna baadhi ya kozi.
Okay.
Kwa hiyo tuna fursa nyingi ambazo episode inayokuja.
Kwa hiyo fursa ziko nyingi na Bwana Bambad anazo mkononi.
Yeah.
Kwa kifupi Bwana Bambad anazo mkononi.
Kwa wanafunzi, ehe.
Labda kuna watu watakuwa wanakusikiza wanataka kujua tunampataje Bambad. Hebu sema mawasiliano yao, wanakupataje hawa jamaa?
Bambad anapatikana kwa namba ya WhatsApp ambayo tunasema 500 jumlisha 90 553 763 80 05.
Plus. Jumlisha 90 553 763 80 05. Hem, turudie.
Jumlisha 90,
Plus 90 jumlisha 90, ile ni kodi ya Uturuki.
90 kodi ya Uturuki, 553 763 8005
553 763 8005, yani 80 05,
05 05. Tunapatikana masaa 24
masaa 24.
kwa siku zote 7 katika wiki, japo hatulali.
Hatulali sisi.
Maana tunahitaji tufungulie dunia vijana wa Kitanzania.
Tunajali wateja.
Kwa hiyo huduma zetu ziko, hakuna agency yoyote Tanzania anafanya huduma kwa masaa 24 na package kama ya kwangu.
Safi kabisa, safi kabisa. Ambaye anafanya kama hivi masaa 24, 24/7. Yeah. This is very special.
Kwa hiyo mpaka msaada mwanafunzi anapokuwepo hapa 24/7 tunakuwa tunamsaidia kuanzia kuapply visa, kumpokea airport, kumfanyia registration, atakapokaa tena anachagua mwenyewe.
Tunamsaidia. Yeah. Atakapokaa. Yeah.
Kwa hiyo anaweza kuwasiliana na mimi kwa ajili ya kupata information zaidi, pia tutapata wasaa wa kuzungumza zaidi. Mimi nichukue nafasi ya kushukuru sana.
Asante sana ndugu Ashraf kwa kuwa pamoja na mimi leo.
Asante sana.
Asante sana pia Mr. Omar. Nadhani ilikuwa episode moja very informative kwa watu ambao walikuwa wanatufuatilia, watakuwa wamepata madini mengi sana, taarifa nyingi sana na nyingi nyingi zitakuja zaidi katika mwendelezo wa hizi SMB Podcast.
Shukrani sana.
Nashukuru sana na kwaherini watazamaji na wasikilizaji wetu. Bye bye.